Ambaye unaitwa nani na umetoka wapi?
Naitwa Nuru kutoka Kisasa.
Kutokea Kisasa, niambie tatizo lako kubwa ambalo lilikuwa imekuleta hapa madhabahuni kwa Nabii Tesha ni nini?
Mtoto wangu alikuwa hanyonyi.
Alikuwa ananyonyi kwa takribani muda miezi mingapi au ni miaka mingapi labda?
Miezi 2.
Miezi na pia miwili yote mtoto wako pia kwa anashindwa kunyonya.
Ndio.
Sasa je, kama mama ulikuwa unasikiaje hiyo hali ya mtoto wako kutonyonya?
Nilikuwa najisikia uchungu.
Amen. Lakini nakumbuka ulikuja kwenye ibada ya Jumapili ya kupasua chungu kama sijakosea. Sasa tuambie, baada ya ibada ya hiyo ya Jumapili nini kilitendeka kwenye maisha yako?
Ananyonya vizuri.
Na baada ya hapo Nabii Tesha kukuombea, mtoto wako akaanza kunyonya pale pale ibadani.
Ndio. Eh.
Sasa tuambie, labda ulivyokuwa ukimpa ziwa alikuwa anafanyaje mtoto wako?
Alikuwa anakataa kunyonya.
Yaani alikuwa anakataa kabisa, ukimpa ziwa analikataa.
Eh.
Na hiyo kama hali hiyo pia ilikuwa inakuumiza sana wewe kama mama.
Ndio.
Sasa baada ya kuombea kwenye ibada hiyo ya Jumapili, mtoto wako akaanza kunyonya pale pale.
Ndio.
Sasa hebu niambie, tangia Jumapili mpaka leo hii tunavyoongea, mtoto wako anaweza kunyonya vizuri au kuna mabadiliko gani unaweza ukatuambia hapo?
Hapana, ananyonya vizuri.
Ananyonya vizuri tangia siku zile, hakuna mabadiliko mengine yote aliyotokea, ni ananyonya vizuri baada ya hapo.
Ndio.
Amen. Unaambiaje mama wengine pia ambao wanakusikiliza sasa hivi ambao pia watoto wao wana shida hiyo ya kutokunyonya kwa watoto wao?
Naambia waje hapa kwa Nabii Tesha, watapona.
Ndio. Amen, amen. Mungu akubariki sana.